Vipi, back again. Leo nataka niongee vitu fulani hivi. Sasa niongelee kuhusu pair ipi ni nzuri wewe kutrade katika derivative nani CFDs, lakini pia niongee lot size, jinsi ya kuweka lot size na kurevise ile sehemu nilipoelekeza jinsi ya kupata signals. Sasa watu wengi wameniambia, "Bwana mwanangu, mimi na mtaji mdogo, lakini kila nikitrade inanizingua, kila nikitrade inanizingua." Sasa leo nataka nikuonyeshe tofauti kuna katika hizi derivative product ambazo ni step index, boom, crash na nini ambazo sio currencies, zina option kama tatu hivi. Ya kwanza kabisa nataka kuonyesha ni step index. Step index ni pair ya kawaida, yani nikisema pair ya kawaida ni kwamba ina chart zinapanda, zina pips za kawaida, zinapanda na kushuka kama currencies zinavyopanda. Nafikiri nikionyesha hivyo utakuwa unaelewa. Kwa hiyo ni nani ya kawaida, lakini hizi sio hizi tu, hata unavyoangalia volatilities nazo zina feature ya kawaida ambayo ni sawa sawa na kwenye currency kawaida kwamba pips inapanda na kushuka, inapanda na kushuka, ni normal kwamba price ina range up and down, up and down. Lakini nitakuja kuonyesha aina ya pili ya tofauti ya hizi product. Kuna product inaitwa crash na boom. Nikiingia kwenye crash hapa utaona kuna candle za aina mbili sawa, lakini kuna ambazo zinakuwa kama zigzag zinapanda juu, alafu kuna ambayo inashuka mara moja, yani ina drop yani candle ndefu. Sasa hii product maana yake huwa ina kitu inaitwa spike, yani kila baada ya muda fulani either inapanda juu kwa haraka zaidi au inashuka chini kwa haraka zaidi, ambazo kwenye hii utapata hii tabia utaikuta kwenye crash, utaikuta kwenye boom, product zote za boom, product zote za crash. Kwenye boom na utaona kama hivi, sawa. Lakini pia utakuta kwenye kitu kinaitwa jump, sawa. Kwa mtu mwenye mtaji mdogo nisingekushauri sana kutrade hizi nani, kwa sababu zina jump, yani zinakuwa na candle ambazo ni ndefu, kwamba inaweza kapanda haraka zaidi. Kama umekosea kufanya nani yako inaweza kukufanya vibaya, sawa. Ya, kwa hiyo ningekushauri tu kama una trade usitrade kutumia hizi. Na pia nafikiri kuna ambayo inaitwa range, I believe yes, range nayo ina tabia kama zile za kuwa na candle ndefu za kupanda na kushuka, unaona eh? Inaweza ikachukua sehemu moja kubwa ikapanda zaidi na kushuka ikashuka zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hapa ilitoka hapa juu mpaka hapa chini. Ina maana kama ulikuwa umefanya buy hapa umechoma account. Sawa eh? Kwa ningekushauri kuna baadhi ya hizi product usizitumie kama una mtaji mdogo, kwa sababu imagine kama 1 minute candle ina pips almost 50 au 100 hivi, unafikiri wewe kama umeweka mtaji wako mdogo unafikiri inakuwaje? Kwa hilo la kwanza ambalo nilitaka watu wengi mlijue. La pili ni kwamba wewe ambaye una mtaji tuseme dola 100 kushuka chini, sawa eh? Product zipi ni nzuri sana kwa kuzitumia? Kwa mimi nilivyoona, kuna kitu inaitwa step index, sawa eh? Ambayo hii lot size yake inaanzia 0.010. Lot size uzuri inakaga hapa juu, unaweza ukawa imeweka namba yote, lakini hii lot size yake ya chini kabisa ni 0.10, ambayo hapa nitajaribu kuonyesha kinagaubaga, sawa. Nitakuonyesha kwamba inafanyaje kazi. Mfano, ngoja tujaribu kutafuta signal ya haraka haraka. Oh, tumeona hapa kama nilivyoelekeza katika hii setup tulioiweka kwamba ukikuta kitu kama hiki, sawa, maana yake hiyo ngoma imefika sehemu yake. Lakini tukiangalia kwenye Bollinger Bands hapa ilitoka nje ikarudi, hapa tena ikagusa line ikarudi, hapa tena kwa kama ina retrace hivi. Kwa inaweza ikashuka chini, lakini haitashuka chini sana, lakini inaonekana kwamba hii pia inaenda kupanda. Kwa hiyo tutaenda kufanya kitu kimoja, nitafungua order za aina tatu ambazo zina lot size tofauti tofauti. Hapa nitakuwa na lot size ya 0.10, sawa. Hii tumeona kwamba ina buy, kwa tutakuwa na lot size ya 0.10 ambayo tutabuy. Tutakuwa na 0.50 tutabuy, sawa. Alafu tutakuwa na moja tutabuy pia. Hii nia yangu ni kuonyesha how different kwenye lot size zinavyoweza kuwa. Sawa, tukija hapa kwenye nani utaona ukiangalia hizi order zetu tatu, hii ni ina 10 10, sawa. Tunaona inapata kidogo, lakini hii tuliyoweka kubwa zaidi, angalia difference. Huyu ana hasara ya $1, huyu ana hasara dola 11. Kwa ningekushauri, ndio maana nasema watu watumie nani demo account kujifunza. Hii inakuonyesha vipi unaweza kulinda mtaji wako. Sawa? Kwenye mtaji wako unaofanya chochote unachokifanya lazima utumie hiki kitu. Ukumbuke kutumia lot size ambazo ziko sahihi na wewe. Angalia hii hasara hapa juu. Sawa? Hawa ni watu watatu tofauti ambao wamefanya oda moja. Mwingine ana hasara dola 10, mwingine ana hasara dola 1, mwingine ana hasara dola 5. Kwa wewe unapofanya trading, angalia sana lot size zako unazotumia. Unaposikia watu wanakuambia, oh, napata dola 1000 kwa siku, dola 100 ngapi kwa siku, maana yake anafanya kitu kama hiki. Anaweka lot size kubwa ambao ana hatari ya kupoteza zaidi. Sawa? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nilitaka watu wengi mkifahamu na kiwasaidie. Hicho cha kwanza. Cha pili, unapofanya oda yoyote, sawa? Yoyote guys, kumbuka kitu kinaitwa Stoploss. Stoploss ni muhimu kuliko vitu vingine vyote tunavyodhania. Kuna traders wengi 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 sana tulioko kwenye forex. Tunachoma mitaji, tunachoma account kutoka na stoploss. Na kiukweli stoploss kuweka inakuwa kidogo ina kaugumu. Unaona kama kwa nini itarudi chini hapa itapanda. Ni kweli inaweza kurudi hapo chini ikapanda na usipoweka stoploss. Lakini ikitokea imekwenda wrong na wewe ulivyo predict, my friend, unapoteza hela yako yote. Kwenye kuweka stoploss, uzuri ni kwamba unabonyeza kwenye MT5, ni kwamba unabonyeza tu mstari. Sawa? Ukibonyeza mstari huu inakuja kitu kama hiki hapa. Sawa, hapa chini kuna TP, kuna SL hapa. Sawa? TP ni Takeprofit, SL ni stoploss. Kwa hapa kwa sababu tuna order tatu, tutajaribu tu moja kuweka stoploss na nani. Kwa hiyo tunafanya click, tuna click TP. Unaona umekuja huu mstari hapa juu. Huu mstari hapa juu. Huu mstari unaweza ku move popote unapotaka wewe kwenda. Sawa? Kwa hiyo naweza nikafanya nikarudisha mpaka hapa chini, labda tunatafuta dola 10. Sawa? Haya, tunakwenda kwenye SL. Sawa? SL. Kwenye SL bonyeza hapa SL, hii ni stoploss. Rudisha chini unapoina kwamba line yako itafika wapi. Mimi nimeweka kwenye mstari hapo. Kwa hiyo tumerisk dola 7 kupata dola 10. Ina maana kama hiyo itaenda wrong, ikifika mpaka hapa chini itafunga na hasara dola 7. Lakini kama itakuwa right tutapata profit ya dola 10. Sawa? Inaweza ikawa ni ndogo sana kwa kuiongelea, lakini dola 10 ambayo huna ni nyingi. Na dola 7 ambayo ungepoteza dola 50 ni ndogo pia. Kwa hiyo kitu kama hiki. Kwa hiyo stoploss una click hapo, unasema modify. Nilisahau kuonyesha kitu kingine hapa jinsi ya kui close. Nataka ni click tena mstari mwingine nikuonyeshe. Kwa hiyo ukishaweka Takeprofit yako katika, nataka hizi oda zetu tatu uone. Sasa uzuri wa MT5 ni kwamba hii ni ile oda ya yenye nani ya moja, yenye nini, I mean yenye nani ya moja ambayo tuliweka moja ambayo ni kubwa. Unaona ukipandisha nani, uzuri wa Takeprofit inakuonyesha mpaka shilingi ngapi unaikadiria. Kwa hiyo tumeweka hapo mstari ule kama ule wa kwanza. Na kwenye SL hapa tunaweka kwenye huu mstari ambao ulikuwa kama mara ya kwanza. Sasa kumbuka ukiwa unafanya hizi nani, ukiweka nje na nani, huu mstari hautakuwa wa blue. Kwa hiyo utashindwa kuweka malizia hii order. Huu mstari huu nitakuwa hicho kimshale kiwe cha blue kwamba kwenye stoploss hapo. Kwa hiyo ukiona wa blue ndo hapo kwamba unaweza kuweka stoploss, kwa sababu inakuwa ina kadirio fulani hivi kwamba ukiweka chini ya hapo haikubali kuweka hiyo stoploss. Kwa kama hapa imekubali, maana yake sasa tuna click kwenye huu mstari alafu inatupeleka hapa. Sasa hapa maana yake kwa unatumia MT4 ungekuta kwamba hizi namba ungeziingiza mwenyewe. Lakini hapa kwa sababu ni MT5 unaweza ku close kuna nini mwenyewe. Kwa hiyo ukifika hapo unakuja unabonyeza hapa chini modify. Ikimodify maana yake inaenda kuedit hiyo order. Kwa ukiedit hiyo order inakuwa kama hivyo. Kwa ukirudi hapa tukiklik kwenye hii, tukiklik kwenye hizi order ambazo tumeziweka hapa, Utaona kuna details zimeingizwa kwenye hii order kwamba Takeprofit SL yetu ni E na SL yetu ni E na ni TP yetu ni E. Ukiangalia hapa zimeandikwa SL TP. Kwa hiyo utaona kuna namba zimeingia. Lakini kwa order ambayo haijafanyiwa bado nani kuwekwa hizi, kuweka hii mistari au kuweka top Stoploss na Takeprofit, utakuta kitu kama hiki. Hapa kuko empty na hapa kuko empty, ambazo ukiangalia ni SL na TP, hizi hamna namba. Lakini ukiangalia hapa juu kuna namba. Sawa? Maana yake tumeshaziwekea. Ina maana ikishuka pale chini itakwenda itazuia, na ikipandisha kwa juu itafunga. Kwa hiyo ina maana hautaweza kupoteza mtaji wako. Hiki ni kitu kikubwa sana cha kuelekeza hapa, kwa sababu watu wengi sana huwa wanakiignore. Na ukikiignore ndio unasikia mtu nimechoma account, nimefanya nini. Alafu kuna kitu kingine ambacho watu wanakifanya. Mfano, nitarudi kwenye chart, labda niingie kwenye ile volatility 75. Kuna watu wana mtindo huu, wanakuja kwenye chart labda kama hii, tuangalie labda hii hapa inaonekana kwamba inashuka. Tumeangalia tu kwamba tuna imagine kwamba kila hii mistari inapopishana huwa kama hapa ilivyopishana, kama hapa ilivyopishana, maana yake kwamba kuna movement inafanyika tofauti. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii order inaenda kushuka, sawa. Sasa kuna mtu anawaambia watu, uzuri wa hii 0.75 nilikuwa nasema mwanzoni kwamba tumia step index kama una mtaji mdogo au volatility 75. Kwa sababu volatility 75 lot size yake ya mwisho ni 0.001. Sawa? Sasa kuna mtu anakuja hapa anakwambia kwamba nimeshakupa signal, ingia kwenye hiyo signal, alafu mtu anafanya hivi kwenye hii order hii, ana press hapa kwenye sell zaidi ya mara moja. Kwa hiyo unakuta mtu anabonyeza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ili kupata faida kwa haraka. Unakuta trader ambaye anakutradia anakuambia kitu kama hichi. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, matrader wengi sana wana mtindo huu. Unakutana na kitu kama hiki. Sawa? Order moja ina nani, product moja ina orders nyingi sana, wakiamini kwamba ikiwa right, order ikiwa right watapata faida kubwa, lakini pia ikiwa wrong utapoteza hela nyingi sana. Hii ndo hasara ya kufanya hichi kitu. Kwa ningependa niwakumbushe kwamba kuna hasara nyingi. Sasa ninavyoona hapa, kama unavyoona hapa, ni mtu ambaye tayari kashafanya oda zake nyingi kwa wakati mmoja. Na mnakiona sana hichi kitu kwa watu wengi ambao mnaangalia. Huu mchezo achana nao huu. Kama una hela yako ndogo, huu mchezo achana nao, kaa nao mbali huu. Huu mchezo unachoma account kuliko unavyoweza kudhania. Hivi account vyetu vya dola 100, dola 200, dola 50, achana kabisa na huu mchezo. Forex sio kwa ajili ya kuduplicate hela yako kwamba shilingi 2000 iwe shilingi 1000, 2100, 2200, 2300. Kwa hiyo usifanye ikaonekana kwamba nini. Ni kweli kwamba ikitokea hii imeingia vizuri kweli utapata faida kubwa, lakini utakosa hela nyingi sana in case hii imeingia tofauti na wewe ulivyo plan. Sawa? Hizi rangi blue hapa ni raha tamu sana kuziona nyingi, lakini ikitokea umekosea utapata shida. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nataka kuelekeza leo ni kuhusu lot sizes, jinsi ya kuweka lot sizes na jinsi ya kufungua order na jinsi ya kuprotect account yako. Wengi wanaamini kwamba forex unapoteza hela, lakini sio kweli forex unapoteza hela. Forex unapoteza hela kwa sababu wewe umeamua kupoteza hela. Unaweza ukalinda mtaji wako kutumia Stoploss. Stoploss ni muhimu sana na kuacha kutengeneza maoda mengi kama haya. Sawa? Kwa hiyo somo langu la leo lilikuwa ni hilo kwamba nikufundishe jinsi ya kuchagua na nini. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukirevise na tuendelee kukipigia mkazo ni kwamba jinsi ya kutafuta nani, jinsi ya kutafuta signals ya kufanya trading. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ile chart nilikufundisha kuchora, nilikufundisha kufanya hizi setup. Kwa unaona kama hapa sisi tulisema sell, maana yake ina sell. Unaona hizi za blue zote hapa. Kwa hiyo itakusaidia sana wewe kujua inakuwaje, lakini kwa sababu tu kama ambaye hujui, ingia kwenye YouTube channel yangu utakuta hizi video. Sawa? Hiyo channel. Kwa hiyo ingia kwenye channel yetu ya YouTube kama hiyo unavyoiona hapa, Jifunze Forex Trading dash Kiswahili, utakuta hizi video zote ambazo nakwambia hapa. Zina option nyingi sana, kuna vitu vingi sana nimevielezea huko ndani. Kwa hiyo ukiingia hapa jinsi ya kutumia MT5 na kuweka indicators Ambayo naongelea ni hiyo video ambayo inaelezea hivyo vitu ni hii hapa. Hii hapa. Hii ndio video ambayo inaelezea hivi vitu, jinsi ya kutumia MT5 na kuweka indicators na kupa signal za kutrade free. Kwa ukiklik kwenye hii video utapata hiyo option ya kutengeneza hizo nani. Kwa hiyo nikakushauri kama hujasubscribe kwa channel yetu, ingia subscribe. Sawa? Jifunze. Tunakuwa na vitu mbalimbali na video chache sana ambazo lakini ukiziingia ukazifuatilia zina vitu vizuri sana ambavyo vinaweza kukusaidia. Kwa hiyo ningekushauri fanya hivyo. Sawa? Kwa hiyo jamani, kwa leo mimi niishie hapo. Niwaonyeshe tu jinsi ya kufanya hivi vitu. Lakini pia niwaonyeshe kwamba zina ni zetu za kupata signal ni kama hivi, kama nilikwambia itabuy. Kama unavyoona hapo ilishuka na inaendelea kwenda kupanda juu. Sawa? Kwa sababu kwenye 30 minutes chart kidogo inaweza kuchukua muda ku retrace, lakini ngoma itapanda mpaka pale juu. Kwa sababu tu ya signal yetu. Kama uliona ilikuwa ina hasara kubwa, sasa hivi ishaanza kwenda kwenye moja, tunapata faida hivyo. Kwa hiyo mimi ningewashauri setup niliyowapa ile ifuatilieni. Umeona? Ifuatilieni, ni setup nzuri sana. Watu wengi sana wamekuwa wakiniambia bwana mzee, ile kitu uliotupa mzee, yani ni moto. Kama unavyoona hapa tulikuwa na hasara kubwa sana hapa chini, lakini sasa hivi imeanza kupungua. Maana yake kwamba tuko kwenye right track. Kwa hata kama ni wewe ambao unataka kuna nini, ningekushauri tumia hiyo. Asante sana, endelea kunifuatilia. Shukrani.